Wapendwa mkurugenzi, wapendwa baba zangu, mama zangu, mpendwa sister, wapendwa kaka zangu na dada zangu, Karumna na Kanyanya, si Mungu ni mwema Kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Wazo letu, mwache Mungu aitwe Mungu. Mwache Mungu aitwe Mungu. Naomba mwambie jirani yako, mwache Mungu aitwe Mungu. Naomba msukume sukume kidogo, namwambia mwache Mungu aitwe Mungu. Somo linalotuongoza ni kutoka Zaburi ya 145 mstari wa 3. Zaburi ya 145 mstari wa 3. Zaburi ya 145 mstari wa 3. Mungu ni mkuu, anastahili sifa kuu, hakuna mwisho wa ukuu wake. Mungu ni mkuu, anastahili sifa, hakuna mwisho wa ukuu wake. Kwa hiyo wazo la kwanza, Mungu ni mkubwa. Naomba tuseme Mungu ni mkubwa.
Mungu ni mkubwa.
Mungu ni mkubwa.
Mungu ni mkubwa.
Elohim Gadol kwa Kiebrania, Mungu ni mkubwa.
Amen.
Unachokiita kikubwa, Mungu anakiita kidogo. Mungu wetu ni mkubwa, kama tulivyosikia, ni mkuu, ana nguvu, ana ukubwa na ni mkuu zaidi. Kwa hiyo Mungu wetu akiwa mkubwa, mambo makubwa yasikusitishe, maana kuna mkubwa zaidi. Usije hata siku moja ukamwambia Mungu nina tatizo kubwa, nina tatizo kubwa zaidi. Hapana, hapana, liambie tatizo. We tatizo, Mungu wangu ni mkubwa, nitashinda. Mungu wangu ni mkubwa, nitatoboa. Mungu wangu ni mkubwa, nitasuluhisha. Makofi kwa Mungu. Tunasoma kitabu cha Yeremia sura ya 32 mstari wa 17. E Bwana Mwenyezi, tazama umepata uwezo mkubwa, hakuna kitu kigumu kwako. Hakuna kitu kigumu kwa Mungu.
Amen.
Una jambo ni gumu kwa Mungu ni rahisi. Una jambo gumu kwa Mungu ni jepesi. Hakuna jambo gumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kuna tembo alikuwa anapita kwenye daraja. Sasa kwa sababu ya weight, uzito wa tembo, daraja likawa linatingishika. Palikuwepo inzi kwenye sikio, akaanza kupiga kelele akasema, tembo una habari? Mimi na wewe tunatingisha daraja. Mimi na wewe tunatingisha daraja. Sasa ukiangalia uzito wa inzi anaongeza kauzito kidogo, lakini anasema tunatingisha daraja. Anayetingisha daraja ni tembo. Wasukuma wana methali inasema Mungu ni tembo. Sisi ni kama tuko kwenye mgongo wa Mungu. Kama kuna mambo yanatingishika, kama kuna mambo yanaenda, sifa ni kwa Mungu, utukufu ni kwa Mungu. Naomba tumpatie makofi. Kwa hiyo kila unachofanya mtangulize Mungu, Mungu kwanza. Na kiwanda hiki mnamtanguliza Mungu. Nimezunguka, pengine nakuta sanamu za utakatifu, najua katika kiwanda hiki ni sala na kazi, ni sala na kazi, sala na kazi. Unapomtanguliza Mungu, ina maana unakiri ukuu wake, na akiwa mkubwa lazima tumtii. Naamani alikuwa na ukoma, nabii akamwambia, Bwana, nenda ukaoge mto Jordan mara 7. Akasema ni kwa vile huko hakuna mito. Akaanza kugoma, lakini alipoenda akajichovya mara 7, akapata muujiza, akapona ukoma. Kilichomfanya apone ukoma ni utii kwa Mungu. Utii unatenda miujiza. Mwambie jirani yako, utii unatenda miujiza. Kuna watoto walikuwa wanasafiri, mama yao akasema mwende na Mungu, Mungu awatangulie. Wakasema, walikuwa kwenye gari, wakasema mama, twende na Mungu, tuende na Mungu, labda akiingia kwenye buti, sisi hatuna nafasi hapa. Basi kwenda mbele huko gari likapata ajali kubwa sana. Gari likapondeka, alitamaniki. Wakatoka wamevunjika miguu na mikono. Lakini kwenye buti palikuwepo na tray ya mayai. Ilikuwa mayai yako intact. Hayajavunjika, hajafanya nini. Walisema kama Mungu labda aingie kwenye buti.
Mungu, usicheze na Mungu. Mungu wetu ni mkubwa. Ndio maana Bikira Maria alisema moyo wangu wamtukuza Bwana, lakini maneno aliyotumia hiyo tafsiri sisisi, moyo wangu wamkuza Bwana, inaitwa Magnificat. Moyo wangu wampanua Bwana. Nilifikiri Mungu ni saizi, kumbe Mungu ni saizi kubwa. Unajua, ukiwa na picha kubwa ya Mungu miujiza inatendeka. Ukiwa picha kubwa ya Mungu utaamini ndiye anayefanya mambo. Ukiwa na picha ndogo ya Mungu mambo hayaendi. Mwambie, muulize jirani yako, ni ipi size ya Mungu wako? Muulize tena, ni ipi size ya Mungu wako? Kuna mama mmoja aliniita akasema, Father Kamugisha, Bwana asifiwe. Nikasema amen. Nilikuwa Bukoba. Akasema, Father, ulitubariki ulipotoa mafundisho kwenye kanisa letu. Sema Father, nataka nikunywie soda. Basi nilikuwa nimemkaribia wakati anaangalia kwenye pochi. Sasa macho hayana pazia. Nikaona anavyopeleka mkono, akaupeleka kwenye shilingi 2000. Akasema kwa sauti, ah, hii sio size ya Father Kamugisha. Akatoa 10,000 akanipatia, akasema, Father, utakunywa soda. Tangia siku hiyo najua kwamba kuna noti ambazo sio size yangu. Lakini nikajiuliza, kama 10,000 ndio size ya Father Kamugisha, ni ipi size ya Mungu? Ni ipi size ya Mungu? Father Kamugisha size yake 10,000. Je, Mungu mwenyewe ambaye ni mkubwa, ameumba maziwa, ameumba bahari, ameumba milima, milima Kilimanjaro, je, size yake ni ipi? Muulize jirani yako, ni ipi size ya Mungu wako?
Saizi ya Mungu wako.
Mtingishe kidogo, ni ipi size ya Mungu wako? Ukiwa na picha kidogo ya Mungu utampa Mungu kiduchu. Lakini ukiwa na picha kubwa, naomba tuwe na picha kubwa ya Mungu. Na mambo makubwa ina maana Mungu yupo. Unapoona mambo makubwa yanatendeka, Mungu yuko kazini.
Amen.
Ukiona kiwanda kimesimama, Mungu yuko kazini. Ukiona department imesimama, Mungu yuko kazini.
Amen.
Kuna muamala ambapo inatumwa pesa, wanaandika chini kitu kimesimama. Gani? Andika kitu kimesimama. CRDB ama ni Sasa vitu vinasimama kwa sababu Mungu yupo. Kiwanda kinasimama kwa sababu Mungu yupo. Mambo yanasimama kwa sababu Mungu yupo. Naomba tumpigie makofi